Halo mpendwa, ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo ni siku nzuri na ni njema ambayo Bwana ametupa neema na kibali hiki cha kuweza kukutana na wewe kwa njia hii ya mtandao ili niweze kuzungumza habari njema kabisa, habari za manufaa kwa maisha yako, habari za Yesu Kristo aliye hai. Yesu Kristo ni halisi. Yesu siyo hadithi kama vile ambavyo wengine wanadhani na kama vile ambavyo wengine wanafikiria. Na yawezekana kuna watu ambao wanaweza kuzieleza habari za Yesu, yawezekana kwa ufasaha kabisa na kwa uzuri kabisa, lakini wakaeleza kana kwamba ni hadithi zilizowahi tokea hapo zamani za kale. Lakini ukweli ni kwamba Yesu mpaka leo hii yeye yu hai na anaishi na bado anatenda miujiza na bado anafanya mambo makubwa ya ajabu na ya kushangaza. Ndugu yangu unayenisikiliza hata sasa, Yesu Kristo na kwako pia ataenda kutenda mambo makubwa ya ajabu na kushangaza endapo utaweza kunisikia kile ninachoenda kukisema, kile ninachoenda kushirikisha na kukitilia maanani ukakiamini. Mungu ataenda kujidhihirisha kwako katika viwango vikubwa vya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niliyeko mbele yako wakati wa sasa, simhadithii Yesu kama riwaya za kwenye vitabu, wala simhadithii Yesu kwa sababu nimesoma kwenye Bible habari zake, bali namhadithia Yesu, namsema Yesu kwa yale mambo makubwa aliyoyafanya kwangu pia, kama vile ambavyo Petro anasema, Yohana anasema ya kwamba lile tulilolisikia na lile tuliloliona, alafu kisha tukaligusa, tukalipapasa papasa na kulishika, ndilo tunalolinena. Hata mimi niko mbele yako siku ya leo, simsemi Yesu ambaye niliwahi msikia mahali fulani, bali namsema Yesu ambaye hata mimi nimemuona, hata mimi nimemgusa, hata mimi nimemuishi katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninaitwa Mchungaji Mwanja. Ni katika makuzi yangu nikiwa mtoto mdogo, mimi nilizaliwa nikiwa ninaona vizuri macho yangu, lakini baadaye, baada ya mwaka mmoja, macho yangu yalifumba, macho yangu yakaanza kutoa usaha, alafu mwisho wa siku macho yangu yakapofuka kabisa, nikawa ni mtu ambaye sieleweki. Mpaka mtaani kwetu nakumbuka hadi kuna baadhi ya watu ambao wanakumbuka, ukisema mimi naitwa Mwanja, wanakumbuka, wanasema ndio yule Mwanja kipofu. Kwa nini? Kwa sababu wanashangaa kile kitu Mungu amekifanya kwenye maisha yangu. Lakini kwa kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu na kumwamini Mungu, Mungu ameniponya mpaka sasa ninaona vizuri macho yangu. Hata sasa niseme wazi ya kwamba si hayo tu Mungu amenitendea, yako mengi ambayo Yesu Kristo amenitendea. Wakati mwingine nitakusimulia, lakini leo nimekuja nikuambie kwa habari ya mambo makubwa ambayo Yesu anayafanya, na kitu cha ajabu kabisa Yesu anaenda kufanya kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimebeba ushuhuda kwa ajili ya maisha yako. Sijabeba hadithi, labda ujue kwamba mimi pengine nilikuwa sioni macho lakini Mungu amenitendea nimeona. Hapana, ninachokisema sasa hivi ni kitu ambacho moja, ninataka nishtue ubongo wako wa imani ili uanze kuamini na wewe Mungu akutendee jambo kubwa la kushangaza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya leo nimekuja niongee na wewe kile Yesu anataka akifanye kwenye maisha yako. Haijalishi umekata tamaa kwa namna gani, haijalishi hali yako imekuwa tete kwa namna gani, haijalishi umeonekana kuwa ni mtu uliyeonewa, ni mtu ambaye umekataliwa, ni mtu ambaye hauna future kwenye maisha yako. Leo nimekuja nitangaze yule Yesu aliyenitendea mimi, yule Yesu aliyefanya kwangu mambo makubwa ya ajabu ya kushangaza ambayo hata jamii yangu haiwezi kuamini kile Yesu amenitendea, na ndicho anachoenda kukutendea na wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inatuambia kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 9 kuanzia ule mstari wa 35, Biblia inasema hivi: naye Yesu Na Yesu alikuwa akizunguka katika vijiji vyote, katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Biblia inatuambia kwamba pia mstari ule wa 36 anasema kwamba na alipoyaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Nitarudia tena kifungu hiki. Biblia inatuambia kwamba na Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya wagonjwa na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mstari wa 36 anasema kwamba na alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Biblia inatueleza mahali hapa Yesu alikuwa anazunguka akifundisha huku na huku. Biblia inatuambia kwamba akawa akitembea katika masinagogi. Wayahudi walikuwa na nyumba ndogo ndogo za kufundishana Torati, zilikuwa zinaitwa masinagogi. Tunaposema habari ya masinagogi, ni nyumba za kujifunza Torati za Wayahudi, sio kwa ajili ya ibada, zilikuwa ni kwa ajili ya kujifunza Torati, kwa sababu Wayahudi ni watu wenye kushika Torati. Kwa hiyo ilikuwa kila mahali wanapoishi lazima wajenge nyumba kwa ajili ya kujifunza Torati. Tunaposema habari ya ibada ya Wayahudi, Wayahudi walikuwa wanafanya ibada hekaluni, kwenye lile hekalu lililokuwa limejengwa na Mfalme Sulemani. Lakini wanapokuwa katika jamii zao, wanapokuwa katika viunga vyao, basi walikuwa na nyumba ndogo ndogo zilizokuwa zinaitwa masinagogi, ambapo kwa tafsiri yetu ya Kiswahili tunaweza tukasema kwamba ni misikiti. Misikiti ya Kiyahudi ilikuwa inamaanisha kwamba ni nyumba ndogo ndogo za kujifunza Torati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema msikiti hatuna maana kwamba ni kanisa, au tunaposema msikiti hatuna maana kwamba ni hekalu. Hekalu linajitegemea kama hekalu, lakini msikiti ilikuwa ni kwa ajili ya kujifunza Torati. Biblia inatuambia kwamba sasa alikuwa akienda kwenye hiyo misikiti au kwenye hiyo masinagogi na kuanza kufundisha, akifundisha, lakini pamoja na hivyo Biblia inatuambia kwamba akihubiri habari njema, akihubiri habari nzuri kwa ajili ya maisha yao, zenye kuwafungua, zenye kuleta matumaini tena upya, zenye kuanzisha maisha tena mapya kwa ajili yao. Biblia inatuambia kwamba sio hivyo, hakuishia tu kwa habari ya kufundisha na kuhubiri habari njema, bali aliponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Biblia inatuambia kwamba lakini kila akiyaona makutano, Biblia inatuambia kwa akiyahurumia. Kwa nini? Kwa sababu moja, yalikuwa hayana mchungaji. Sikiliza, pamoja na kwamba walikuwa na misikiti au walikuwa na hayo masinagogi, lakini ndani yao hawakuweza pata mchungaji wa kweli atakayeweza kuwahurumia, atakayeweza kuwaponya na kuondoa madhaifu yao waliokuwa nayo. Kwa hivyo Yesu, Biblia inatuambia kwamba aliwahurumia kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Nini? Kwa nini Yesu aliwahurumia? Kwa sababu shabaha kubwa ya Yesu Kristo kwa mwanadamu ni kuhakikisha amemponya mwanadamu, ni kuhakikisha amemfungua mwanadamu, ni kuhakikisha mwanadamu amekuwa huru. Lakini kila alipokuwa akiwatazama anakuta ni watu waliokuwa wamefungwa, ni watu waliokuwa wameshikiliwa. Kwa hiyo Yesu akawahurumia, na ndio maana alikuwa akifanya kazi ya kuwafungua, alikuwa akifanya kazi ya kuwaponya, alikuwa akifanya kazi ya kuwaweka huru na kuwasamehe dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo ndivyo ambavyo mpaka leo hii Yesu bado moyo wake ni ule ule, kuona kwamba anaona huruma kwa ajili ya watu wake. Yesu Kristo anaona huruma kwa ajili ya maisha yako ambayo yameshikiliwa na kuonewa. Anaona huruma kwa vile ambavyo magonjwa yanakutesa.
Anaona huruma kwa vile ambavyo umeshikiliwa na vifungo mbalimbali, mizimu, shetani, mapepo yamekushikilia, uchumi wako umekuwa ni mgumu, kazi yako haieleweki. Yesu anaona huruma, na ndio maana Biblia inatuambia, ukienda hapo chini anasema kwamba akawaambia wale tenashara, akawaambia wale wanafunzi ya kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Tazama, watu ni wengi wa kuwahudumia, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo anasema kwamba sasa itabidi mumuombe Bwana ili aongeze watendakazi shambani mwake, waweze kusaidia kazi ya kuwahudumia watu, waweze kusaidia kazi ya kuwaponya watu na kuwafungua watu. Hivyo ndugu yangu, siku ya leo nimekuja mbele zako wakati wa sasa, nami nimekuja kwa shabaha ile ile ya Yesu Kristo ambayo alikuwa ameona kwa kipindi kile, na sasa yu ndani yangu, na sasa ndiye aliyenituma nije nitangaze kwa habari ya kufunguliwa kwako. Ninajua kuna vitu vinakusumbua, ninajua kuna mambo yanakunyima usingizi, kuna mambo hayaeleweki katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo nimekuja kukutangazia ya kwamba Yesu Kristo yule yule na nia yake ni ile ile, kuhakikisha kwamba unakuwa salama na unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo nimekuja nikutangazie wewe unayesumbuliwa na magonjwa. Nimekuja nikutangazie wewe unayesumbuliwa na mambo mbalimbali yanayotesa moyo wako, hata umeshindwa kuwa na furaha, umeshindwa kuwa na raha katika maisha yako. Nimekuja nikutangazie ya kwamba nia ile ile ya Kristo, moyo ule ule wa Kristo ndio unaosema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai ya kwamba uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Haijalishi ni uchumi wako haueleweki. Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya biashara lakini biashara zao zimeshikiliwa. Kuna watu ambao wamerusha mambo mabaya kwenye biashara yako, wamerusha vitu vigumu kwenye biashara yako, lakini leo nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, kwa sababu Yesu ni Mungu wa huruma. Yesu ni Mungu anayetuhurumia, ndiye anayetangaza hata leo katika maisha yako ya kwamba kwa jina lake biashara yako ifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu unayenisikiliza hapa leo, nimekuja nikutangazie ya kwamba unapaswa kuamini ya kwamba kila kifungo kilichokushikilia kinakuachilia kwa jina la Yesu aliye hai, na hata sasa kimekuachilia kwa jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani, pengine labda pengine ni madaktari wamekuambia kwamba ugonjwa wako hauwezekani, na yawezekana hata sasa uko wodini unanitazama, na yawezekana hata sasa umekaa kwenye kitanda chako, umekaa kwenye kiti chako, uko kwenye chumba chako, yawezekana unanitazama kwa njia yoyote ile, upo kwenye gari unanitazama, unajaribu kufikiria kwamba imekuwaje, pengine nimesikia mambo haya mahali pengi, lakini leo is a special for you. Hili ni jambo muhimu kwako ambalo Mungu anaenda kuliachilia, unakuwa mzima katika jina la Yesu aliye hai. Ninaitwa Mchungaji Mwanja, nimekuja kutangazia uzima wako na uponyaji wako. Je, unaamini ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anafungua? Nami sasa nataka nitamke matamko mbele yako, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ponyeni wagonjwa. Biblia inasema fufueni wafu. Biblia inasema ya kwamba wawekeni huru waliofungwa. Leo nimekuja nitangaze ya kwamba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila ugonjwa unaokutesa, unaokusumbua, ukuachilie kwa jina la Yesu. Pokea kwa imani. Sasa unaenda kupona, unafunguliwa. Natangaza hayo magonjwa yakuachilie. Ninayaamrisha kila magonjwa yaliyokushikilia kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza hayo magonjwa, wewe kansa, kwa jina la Yesu. Blood pressure, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe roho malaria, katika jina la Yesu. Wewe roho ya magonjwa na maumivu, unaumwa bila kujua nini unachokiumwa, katika jina la Yesu Kristo nina amri juu yako wewe magonjwa, mwachie mtu huyu aliyeamini kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza kansa, futika kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza magonjwa, tweka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza ukimwi, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uwete, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uziwi, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kila aina ya magonjwa, kifua kikuu, ninakuamrisha toka na uachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, na uwe mzima kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, wewe uliyepokea kwa imani mpaka sasa, ninakuhakikishia umekwisha kupona. Hebu tazama mahali pale unapoumwa, na sasa utagundua kwamba umekwisha kupona, kwa sababu nimemleta Mungu anayehurumia watu, Mungu anayeponya magonjwa kwa hakika, Mungu anayefungua kwa hakika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akutakase kabisa na akufungue katika jina la Yesu aliye hai. Sasa nataka niombe na wewe ambaye unasumbuliwa na mambo ya uchumi. Unafanya biashara lakini biashara yako haiendi, unaanguka mtaji kila kuchwapo, mambo yako hayako vizuri. Kila unapoanzisha biashara, biashara inapukutika wewe bila kujua. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, leo nimekuja nitangaze suluhisho na uponyaji wa biashara yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamrisha wewe roho ya chuma ulete, ninaamrisha wewe roho ya mabaya, ninaamrisha wewe roho ya kufilisika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtoke mtu huyu kwa jina la Yesu, mtoke mtu huyu kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wake, natangaza uhuru wake, natangaza uhuru wake, natangaza uhuru wake, awe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nafungua biashara yake, nafungua kazi yake, ikawe huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu na Mwokozi wetu, asante kwa sababu Bwana umeenda kuifungua hiyo biashara na amekuwa salama. Mikono yake ninaitakasa na kuiponya sasa na kuifanya kuwa salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaamini sema amen, na kesho utaenda kufanya biashara na utaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka niombe na wewe mwanafunzi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafungua ufahamu wako, ninafungua maisha yako, ninatangaza mafanikio katika elimu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho zenye kuharibu ndoto zako ninaiondoa na kuifuta mbali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza neema ya Kristo, neema na nguvu ya Mungu aliye hai ikawe juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nikuombee na wewe uliye na kesi mahakamani, uelewi utafanyeje, na una haki kabisa, lakini haki yako inapindishwa, inaondolewa. Leo ninakuombea Bwana wa haki aingilie kati maisha yako, akusaidie na akurehemu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninaileta kesi ya mtu huyu ambaye Bwana ameonewa na kusingiziwa. Tazama Bwana Mungu wetu aliye hai, kwa sababu ya kutokuwa na fedha amekuwa akinyanyaswa na kunyang'anywa haki yake. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninarejesha haki yake, ninarejesha haki yake, nairejesha haki yake, nairejesha haki yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba Bwana Yesu, wewe uliye wakili wetu, wewe Bwana uliye advocate wetu, naomba sasa Bwana ingilia kati na umsaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza neema na wema wa Kristo Yesu Kristo uwe juu yako sasa katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu aliye hai. Ndugu yangu mpendwa, ninakupenda katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamini wazi ya kwamba hata sasa Bwana amekutendea yale yote ambayo nimekwenda kuomba yameenda kufanyika. Mimi sina mashaka na Yesu ambaye amenituma kwa ajili yako. Ninaamini kabisa kwamba Yesu amekutendea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ubarikiwe sana na neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Mchungaji Mwanja, ninakupenda katika jina la Yesu. Na kwa ushuhuda kwa kile Mungu amekutendea katika maisha yako, unaweza kunipigia simu 0762 680797. Tarudia 0762 680797. Unaweza ukanipigia kwa ushauri, lakini pia kwa ushuhuda kile Mungu amekutendea, utaweza kunipigia kwa namba hizo Na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia ukihitaji kutuma sadaka yako, unaweza kutuma kwa namba hiyo hiyo niliyokutajia. Mungu wa mbinguni akubariki na neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Na kupenda. Shalom, shalom.